Mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa akijizolea mashabiki wengi ndani na nje ya nchi ya Tanzania, lakini unaambiwa mashabiki zake wanatamani kujua historia yake. Mwanamuziki Diamond Platnumz. Mbali na mwanamuziki Diamond Platnumz akiwa inspire wana vijana wengi sana, lakini watu hawajui historia yake na mwanzo wake wa muziki mpaka sasa. Leo nimekuletea historia fupi ya mwanamuziki Diamond Platnumz, wapi amezaliwa, wapi amesoma na hasa zake katika muziki wa Bongo Flava mpaka kumaliza shule. Mwanamuziki Diamond Platnumz amezaliwa tarehe 2 Oktoba ya mwaka 1979 katika hospitali ya Amana, Dar es Salaam na kupewa jina la Nasibu Abdul Junior. Akiwa ni mdogo, wazazi wake walitengana na baba yake kumwacha bila msaada wowote, na ikabidi wahamie Tandale kwa bibi yake mzaa mama, na hapo ndipo yakawa makazi yake. Historia ya Diamond Platnumz ni ya kusikitisha kama alivyoelezea katika wimbo wa Binadamu Wabaya ambao ni wimbo wake mwenyewe. Mnamo mwaka 1995 alianza kupata elimu ya nasari katika shule ya Chakula Bora iliyoko Tandale Kuzuri hadi alipomaliza kujiunga na elimu ya msingi yaani primary school mnamo mwaka 1996 katika shule ya msingi Mangale Magharibi iliyoko jijini Dar es Salaam na kuhitimu elimu yake ya msingi mnamo mwaka 2002 na baadaye akahitimu elimu yake ya sekondari mwaka 2006. Akiwa darasa 2006, akiwa darasa la nne alikuanza kujishughulisha katika masuala ya muziki huku akifanya kazi yake ya kuuza mitumba.
Zigira para pam pam pam. Donana chibude.